Asante kwa kuchagua Special for You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yeah, we good kabisa kupitia Special for You TV, na story ambazo tunazipiga hapa ni mingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na issue ya Pastor Nganga ambapo yeye ameweza kuwageukia ama kuwageuzia kibao maGen Z. Angela, mambo vipi?
Yes, me. Mambo shwari.
Uko fit kabisa?
Niko fresh barida.
Naamini kabisa bwana.
Aha.
Umesikiza story ya Pastor Nganga?
Ah, nimeisikiza.
Venye amezungumza kwako imekugusa vipi?
Mi haijaniguza manake maGen Z wako tu right.
Wako haki gani ya kuchukua picha ya
Wanapigania haki yao. Ni kuambia mtu kweli, wewe to the face, wazazi walikuwa nawaficha. Wewe uko corrupt, wewe unatuumiza.
Unadhani ni kwa nini Pastor Nganga ameamua kufanya kuzungumza maneno kama haya?
Ah, yani mzee manake hawezi elewa. Yani wale wazee wa kitambo.
Ama kuna mtu amechukua picha ya Pastor Nganga pia akaweza kuishare kama amevyoifanya za watu wengine?
Ha, mi sijaona ya Pastor Nganga.
Haujaona?
Mi naweza sema hivi,
Yeah.
Pastor Nganga angoje wenye kuwekwa mapicha wagombane watete. Aache kuwatetea wenyewe.
Watete wao.
Manake wanajua kwa wanachofanya ni makosa.
Maybe anajitetea kwa kinyume, yani yeye ndo anaamua kujitetea, lakini anataka serikali sasa iongeze spidi ili au watu wakome kufanya vitu kama hivyo.
Aongoje wenyewe wajitetee.
So tumsikilize hapa Pastor Nganga kile ambacho amekisema, alafu tuone tutasonga mbele kivipi.
Na government mwamke. Why are you giving those boys too much time to abuse Kenyans? Why government? Why are you government? Why are you giving those young people? Hata heri basi mwakidnap tena.
Guy.
Heri mwakidnap hawa. How can you abuse old men?
Sikia Pastor. Eh?
Why can you unaharibia mtu jina lake kwa nini?
Angela, ukiwa kidnapped.
Ai, mi siwezi kwa Ah, unajua kitu moja aelewe ni ati hii generation tofauti.
Unachukua picha ya mtu unaweka hapo, unaongea maneno hapo. Why? Mimi kama sasa nikaamka nikutafute, mama yako atalia.
Kwa hiyo hata ni komanda anaweza kukutafuta bwana.
Mi naomba government mtilie maanani hiyo, sababu ikitoka hapo itaenda money power. Money power ni mimi na mimi nitengeneze grupu yangu, tukutafute na monitor ya simu mpaka mahali huko, nitoe pesa, niko na pesa, nitoe pesa, tuondoe
Man power. Okay. Okay.
Lakini mi naweza sema
wale waokovu, wale wasio waokovu atatumia pesa zake na utauawa na hakuna mtu atajua. Atatumia mtu huko huko unakunywa pombe uwekewe kadawa huko.
Okay, umemsikiza vizuri Pastor Nganga.
Basi kuwe na sheria ya kugawa.
Anasema kwamba endapo government isipoingilia itakuwa ni manpower.
Once you make
Manpower, umeelewa? Means here in 254 kutakuwa na magangs ya kigaidi kama vile ilivyo Haiti.
Mi naweza sema tu hivi.
Kwamba
Wachana na hata na hizo magangs. Pastor Nganga unajua yeye hupenda kutrend. Sasa ni strategy anatafuta asididimie. Ndani ndani yuko tu sawa. Ama sema tu labda ako na pesa mingi. Akumbuke kuna mwananchi ana hela.
Kwa hiyo mwananchi ana posti zile mapicha ili aweze kupata pesa.
Anaongelea the voiceless.
Okay, the voice.
Wenye hawana the voice.
Wenye hawana sauti ya kuweza kupaza na kuongea.
Anawaongelelea wao wenyewe.
Kwa hiyo Pastor Nganga yuko wrong.
Pastor Nganga yuko wrong. Wacha watu wafanye vitu zao.
Okay, bana, drop ya comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikiza hapa kwamba Angela anasema Pastor Nganga yuko wrong, na wewe upande kama wewe Gen Z unaizungumziaje hiki Pastor Nganga kuwageuka ma Gen Z? Mwanzo alikuwa anawatetea, ukiangalia kwenye demonstration zilizofanyika 2024, alikuwa akitetea sana upande wa ma Gen Z kutokana na upande wa government. Yeye alikuwa anadai kwamba wanataka kuchukua kiwanja chake, anaona ma Gen Z wako sahihi, lakini hivi sasa ametana, amepiga tan, inaitwaga,
Amekuwa kigeugeu.
amekuwa kigeugeu, yani haeleweki. Anyway, mimi yangu ni hayo hapo. Angela, labda kama una yako.
Mi sina la kuongeza.
So drop ya comment kwa kile ambacho umekisikiza. Sina mengi. Be simple.